Ukosefu wa kemikali za upimaji wa korona ni changamoto kuu kwa nchi nyingi kote duniani, huku ukosefu huo ukilemaza zoezi la upimaji wa virusi hivyo. Hii imepelekea serikali kuchagua njia mbadala wa kutengeneza kemikali hizo hapa nchini.
Issue of the reagents, it is a global concern. It's a global challenge. It is not that the Ministry of Health is not fighting to get these reagents. We are fighting as much as we can.
Kulingana na Wizara ya Afya, taasisi ya utafiti wa matibabu nchini KEMRI itafanya utafiti wa jinsi kemikali hizo zitaweza kutengenezwa na wanasayansi wa humu nchini.
Going forward, let Kenyans know we need to have our own local production of pharmaceutical products.
Aidha, wizara hiyo imesema kuwa licha ya gharama ya utengenezaji huo kuwa juu mno, Kenya inahitaji njia hiyo mbadala, huku uwezo wa upimaji wa serikali ukiwa wa kiasi mdogo mno. Kwa sasa Kenya ina uwezo wa kupima watu 6 kwa watu 1,000, watu 71 kwa watu 10,000 na watu 705 kwa watu 100,000.
Forget we were used to test 100, 200, 300 people per day. Now we are on to 4,000, 7,000, 8,000 even. It is according to the availability of the reagents.
Kaunti zinazopakana na nchi jirani ya Somalia vilevile zimesemekana kuwa katika hatari kubwa ya maambukizi ya korona kutokana na uwezekano wa maambukizi hayo kutoka nchi hiyo jirani.
I think it is very, very important that Garissa, Wajir, Mandera and the counties that neighbor our brothers in Somalia be on the lookout and really, really be careful, because we have no doubt that there are cases coming from the neighborhood.
Huku hayo yakijiri, idadi ya visa vya korona nchini imefikia visa 26,928 baada ya watu 492 kuripotiwa kuwa na virusi hivyo chini ya saa 24 zilizopita. Watu 534 wamepata nafuu baada ya kupokea matibabu kutoka hospitali mbalimbali kote nchini, huku watu wengine watatu wakifariki kutokana na makali ya virusi hivyo. Zainab Mohamed, TV47.